Karibuni tuangazie makala ya mtaguso wa pili wa Konstantinopo uliofanyika mwaka wa 381. Kazi ya mtaguso ilikuwa ni kupinga na kulaani uzushi wa Macedonius na kufafanua kuhusu umungu wa Roho Mtakatifu. Baada ya miongo mitano kupita baada ya uzushi wa Padre Arius na baada ya mtaguso mkuu wa kwanza huko Nikea, ukaja uzushi mwingine mkubwa kabisa. Wafuasi wa Arius walizidi kuongezeka siku hata siku tangu mtaguso wa Nikea, na walikuwa ni kundi kubwa hadi kufikia kuanza kugawanyika vikundi vidogo vidogo, kila mmoja akija na fundisho lake la imani jipya. Kikundi kimojawapo cha wafuasi wa Arius ambacho kilikuwa kikubwa kuliko vyote ni kile kilichoitwa kikundi cha Macedonius. Macedonius ni nani? Huyu alikuwa askofu wa Konstantinopo na mfuasi wa mafundisho ya Arius. Huyu askofu aliwatenda vikali wale waliofuata kanuni ya imani ya Nikea na hata wengine aliwapeleka kwenye mahakama za kiserikali ili wakahukumiwe huko. Kwa sababu hiyo, hata hivi Macedonius alitengeneza maadui wengi na hata baadaye yeye mwenyewe binafsi alipelekwa kizuizini na kifungoni mwaka wa 360 na alifariki dunia mwaka wa 364. Kama Arius alivyoshindana juu ya nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu Yesu Kristo, kwamba Yesu siyo Mungu sawa na Baba na kwamba ni kiumbe ambacho hakikuumbwa tangu milele, tena chenye uwezo wa kubadilika badilika kigeugeu. Huyu Macedonius na wanafunzi wake akiwa pia anayakubali mafundisho ya Arius na kukataa kanuni ya imani ya Nikea, alianzisha na kuibua uzushi mwingine mkubwa kabisa ya kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu sawa na Baba, ya kwamba Roho Mtakatifu naye ni kiumbe anayemilikiwa na Kristo Yesu. Macedonius aliungwa mkono katika mafundisho yake haya pia na Marathonius ambaye hapo mwanzo alikuwa afisa wa kiserikali ambaye baadaye alikuja kuwa monaki na hata baadaye zaidi akawa askofu wa Nikomedia. Hawa wawili yaani Macedonius na Marathonius walikuwa ndio vinara katika uzushi huu wa Roho Mtakatifu, na hata uzushi wao ukaitwa majina yao, Umakedoni au Umarathoni. Walioanzisha uzushi huo ilikuwepo ni katika sinodi walioita wao wenyewe huko sehemu inayoitwa Zele, sehemu nyingine inayoitwa Pontus. Hawa walijitenga na kanisa la kweli Katoliki na walijitenga pia na kanisa lile la Waariani. Katika sinodi hiyo ya Zele walifundisha kuwa Roho Mtakatifu ni mnyonge, dhaifu sana, mdogo sana, hawezi kulinganishwa na Baba na Mwana, ya kwamba yeye ni kiumbe tu aliyetumiwa na Mungu Baba na Yesu kwa nyakati tofauti, na angeweza kusema ni nguvu ya Mungu na siyo Mungu halisi sawa na Mungu Baba. Mtakatifu Atanasi aliyezaliwa miaka 296 hadi mwaka wa 373 alipotimisha uhai wake, ambaye alikuwa na uwezo mkubwa wa kupata taarifa mbalimbali zilizoendelea na ambaye alifahamika kama mwenye macho ya tai, kwa maana alikuwa na taarifa nyingi na muono mpana. Aliandika kitabu kilichopinga uzushi huu juu ya Roho Mtakatifu. Pia imani ya kweli juu ya Roho Mtakatifu ilifundishwa na Mtakatifu Basil na Didymus wa Alexandria na Mtakatifu Ambrosi wa Milani. Pia ieleweke kwamba kuwa sinodi mojawapo ya Roma iliyofanyika mwaka wa 369 wakati wa Papa Damasus, huyo aliyetawala aliyeishi tangu miaka 366 hadi 384, ilitamka kuwa Baba na Mwana wana umungu mmoja na Roho Mtakatifu. Na katika sinodi nyingine ya Roma iliyofanyika mwaka wa 374, Papa aliyakataa mafundisho ya Macedonius na kuyaita uzushi. Mnamo mwaka wa 379 mfalme wa Roma Gratian alimteua Theodosius, mfalme aliyekuwa anatawala naye huko Roma, ili akawe mfalme wa mashariki na Gratian abaki magharibi.
Baada ya Theodotus kubatizwa kwenye kanisa, Theodotus alitoa hati ya tamko kwamba ni mapenzi yetu kuwa wote walio chini yetu wanapaswa kufuasa dini iliyofundishwa na kiongozi wa mitume kwa Warumi na inayolindwa na Papa anayetawala sasa, Papa Damasus, kwamba kulingana na Injili na mafundisho ya mitume tunaweza kusadiki katika Mungu mmoja asiyegawanyika, katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunatamka pia kuwa wale wote watakaosadiki hivyo wataitwa Wakatoliki, na wote wale watakaofanya mzaha na ukichaa wa kipagani katika hili tunawaamua na kuwahukumu kuwa wao ni wazushi, na sehemu zao za ibada hakutakiwi kuitwa makanisa. Hata hivyo, Mfalme Theodotus alifahamu fika kuwa hati hiyo na tamko hilo lisingetosha kusafisha imani ya kanisa la Mashariki dhidi ya wazushi hao. Hivyo aliamua kuitisha mtaguso na alichagua Konstantinopo kuwa sehemu ya kukutania, na aliita maaskofu 150 kutoka Mashariki pamoja na wale 36 waliokuwa na msimamo ule wa Makedonius. Baada ya kuwaita katika mtaguso, huyo mfalme aliwatamkia wazi wazi kwamba kinachohitajika ni amani ya kanisa na ya kwamba anahitaji sio kingine bali amani ya kanisa. Na alitamka waziwazi na kuahidi kwamba maamuzi yote ya mtaguso yatakuwa na nguvu ya kisheria, mahakama na serikali. Na sasa tuangazie jinsi mtaguso ulivyoendeshwa. Kufunguliwa kwa mtaguso. Mtaguso ulizinduliwa kwa maadhimisho makubwa kabisa mwezi wa tano mwaka wa 381 chini ya uongozi wa Meletius, askofu wa Antiokia. Juhudi zilifanyika za kuanzisha na kuwarudisha hawa waliokuwa wameasi wa Makedonia kwenye kanisa Katoliki. Mfalme pia aliwasili na akawasihi watu wote hao walioasi warudi kwenye kanisa, lakini wao walikataa na kujiondoa moja kwa moja kwenye mtaguso huo. Kazi ya mtaguso wa Konstantinopo wa 381 iligawanyika sehemu tatu kuu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kutangaza mrithi sahihi wa kiti cha kitume, yaani askofu halali wa Konstantinopo. Sehemu ya pili ni kuthibitisha uhalali wa kanuni ya imani ya Nikea kwa kuongezea pia juu ya fundisho la Roho Mtakatifu. Na sehemu ya tatu ni kufuatilia au kufutilia mbali kabisa uzushi wa Makedonius. Sehemu ya kwanza, kutangaza mrithi sahihi wa kiti cha kitume, yaani askofu halali wa Konstantinopo. Kitu cha kwanza ambacho mtaguso wa Konstantinopo wa 381 ulifanya ni kumuondoa Maximus aliyejitwalia kiti cha uaskofu cha Konstantinopo. Ama kweli watu walikuwa ni wababe. Na kumtangaza Mtakatifu Gregory wa Nazianzi kuwa ndiye askofu wa Konstantinopo, ambaye alipokea wadhifa huo kwa shingo upande, hali akijua mzigo mkubwa ulioko mbele yake na ambao wamemtwika. Baada ya kifo cha Meletius aliyekuwa kiongozi wa huo mtaguso, Mtakatifu Gregory alishika nafasi ya uongozi wa kikao cha mtaguso wa Konstantinopo wa 381, na kutokana na mgawanyiko na upinzani mkubwa alioupata, Mtakatifu Gregory aliamua kujiuzuru nafasi hiyo na pia aliachilia mbali nafasi ya uaskofu wa Konstantinopo. Akatokea mtu mwingine aliyeitwa Nectarius ambaye alikuwa wakati huo bado mkatekumeni, yaani mwanafunzi wa mafundisho ya dini. Alichaguliwa kuwa askofu wa Konstantinopo na kiongozi wa mtaguso huo mkuu wa Konstantinopo wa 381. Mbili. Kuthibitisha uhalali wa kanuni ya imani ya Nikea kwa kuongezea pia fundisho juu ya Roho Mtakatifu.
Mtaguso ulifundisha zaidi juu ya Utatu Mtakatifu na uliweka kanuni ya imani iliyoitwa Kanuni ya Imani ya Nikea Konstantinopo. Lakini msisitizo uliwekwa katika fundisho juu ya Roho Mtakatifu. Ule mtaguso wa Nikea ulisema kuhusu mwilisho wa mwana wa Mungu kwamba akatwaa mwili, akawa mwanadamu, akateswa na kadhalika na kadhalika. Mtaguso wa Konstantinopo wa 381 wenyewe uliongezea zaidi, ukasema alifanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akateswa na kadhalika na kadhalika, kama inavyosaliwa kwenye misa takatifu. Ule mtaguso wa Nikea ulitamka tu na sadiki kwa Roho Mtakatifu. Lakini mtaguso wa Konstantinopo ukaendelea kusema tunasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba pamoja na Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Kwa hiyo Mungu wa Roho Mtakatifu ulitamkwa kwa wazi wazi na kwa lugha iliyonyooka. Tatu, kufutilia mbali kabisa uzushi wa Makedonius. Mtaguso uliweka taratibu tano au kanuni tano msingi. Moja, hukumu ya kidogma au hukumu isiyotanguliwa kabisa na chochote dhidi ya aina zozote za Uariani na Umakedonia. Kanuni ya pili ilikuwa ni kupyaisha kanuni ya tano na ya sita ya mtaguso wa Nikea, ambayo kanuni ya tano ilikuwa inahusu wale waliotamba kwenye kanisa wamepewa daraja takatifu baada ya kuwahonga viongozi. Na ile ya sita ni kwamba sinodi ya kanda ziendelee kufanyika kila mwaka. Kipengele kingine cha taratibu iliyowekwa ni kutangaza kuwa Konstantinopo ni makao makuu ya kanisa Katoliki, kanisa la Mashariki, kama ilivyo Roma makao makuu ya kanisa la Magharibi. Na kipengele cha nne au kanuni ya nne iliyowekwa ni kutangaza kuwa uaskofisho wa Maximus aliyekuwa askofu wa Konstantinopo ni batili kwa sababu alijitwalia. Mfalme Theodosius alipokea hati za mtaguso wa Konstantinopo wa 381 na kuzichukulia kama ni maaguzi kutoka kwa Mungu pekee, na alizipa hati na hadhi ya kisheria mahakama na serikali kwa hati hiyo aliyoitoa, ambayo ilitolewa tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 381. Hati hiyo ya mfalme ilitoa agizo kuwa wale maaskofu waliofundisha juu ya umungu katika utatu na hasa kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu sawa na Mungu Baba na Mungu Mwana warudishiwe makanisa yao na majimbo yao walionyang'anywa ili waendelee kutawala. Hao ni maaskofu ambao walikuwa msimamo mmoja na walikuwa na ushirika na maaskofu sahihi ambao ni Askofu Nectarius wa Konstantinopo, Timoteo wa Alexandria, Pelagius wa Laodicea, Amphilochus wa Iconium, Gregory wa Nisa na wengine wengi ambao wametajwa katika hati hiyo ya mfalme kwamba warudishiwe majimbo yao kama wanaoshirika na hao maaskofu waliotajwa. Hati ilitamka kuwa wale maaskofu wote ambao hawana ushirika na hao waliotajwa moja kwa moja ni wazushi. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Kimanyato Online TV, mtaguso huu wa Konstantinopo wa 381 ulikuwa na washiriki maaskofu wa kanisa mashariki pekee. Haukuwahi kuitwa na papa wala papa hakuwatuma wajumbe wake kama kawaida kusimamia mtaguso kama ilivyofanyika katika ule mtaguso wa Nikea. Lakini mtaguso huu kanisa liliutambua kuwa halali. Na ukweli huu unadhihirishwa pale ambapo mtaguso inayofuata huko mbeleni ilitaja kwa kukumbushia mitaguso hiyo na kuthibitisha kanuni za imani hizo. Mfano, mtaguso wa Chalcedon wa mwaka wa 451 ulikubali kwamba kanuni ya imani ya Konstantinopo na Nikea ni sahihi kutumika.
Huko magharibi, Papa Gregory Mkuu kwa kufuata mifano ya mapapa watangulizi wake, yaani Papa Vigilius na Papa Pelagio wa pili, alitambua mtaguso wa Konstantinopo kuwa ni halali na ni kwa sababu ya mafundisho yake halali na sahihi. Na zaidi sana alitambua hivyo kwa sababu lilikazia juu ya fundisho hili la Roho Mtakatifu na kubatilisha uzushi dhidi yake. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika kuendelea kufuatilia makala zinazofuata, na msiache kusubscribe, kulike au kushare video zetu ili wengine wengi zaidi wazidi kuelimika. Makala hii ya mtaguso inaletwa kwako siku hii ya leo na mimi Father au Padre Isidori Mapendo, wakili paroko Kimanyatu. Kipindi kijacho nawakaribisha kukifuatilia ni makala nzuri na pendwa kabisa ya juu ya mtaguso unaofuata watatu, yaani mtaguso wa Efeso wa mwaka 431 uliojadili juu ya umama wa Mungu wa Bikira Maria na kuondoa uzushi uliokuwa unaendelea.